Kiwango ambayo umetengeneza historia kubwa kwa Watanzania.
Godfriend Mbuya, bila shaka unatupata, tukupe nafasi uweze kupokea matangazo haya kutoka kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo mwili tunaushuhudia hapo sasa katika runinga. Mwili ndio unawasili nje ya kanisa la parokia Mtakatifu Petro. Mbuya Godfriend.
Karibu mtazamaji katika matangazo haya ya moja kwa moja tukitangaza kutokea katika parokia ya Mtakatifu Petro hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Oysterbay, ikiwa ni siku ya simanzi, siku ambayo tumekutanika hapa kwa lengo moja la kuweza kumwaga Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kinachoendelea hivi sasa ni mwili umefika katika kanisa hili na itifaki inafuata kwa maana ya kutoa mwili katika gari hili maalum la jeshi na kuleta kanisani ndani hapa ili ibada fupi iweze kufanyika. Na mtazamaji, kumbuka kwamba Dr. John Pombe Magufuli, ratiba inaonyesha kwamba baada ya ibada ya hapa kanisani mwili utapelekwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa ajili ya viongozi mbalimbali kuweza kutoa heshima za mwisho. Na baada ya hapo tarehe 21 wananchi wa jiji la Dar es Salaam wataruhusiwa kwenda kutoa heshima za mwisho katika uwanja wa Uhuru. Tarehe 22 ni siku ya wananchi wa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, na tarehe 23 ni wananchi wa Zanzibar, tarehe 24 ni wananchi wa Mwanza, tarehe 25 ni familia yote pamoja na wananchi wa Chato, na tarehe 26 ni ibada ya mazishi pamoja na maziko. Ndio ratiba imebadilika kwa namna hiyo, na kama unavyoweza kuona katika runinga yako hivi sasa na msikilizaji wa TBC Taifa, kinachofuata ni mwili unatolewa katika eneo la nje kuweza kuletwa ndani ya kanisa hili la Mtakatifu Petro. Ni majonzi na simanzi, wananchi wakilia wakiomboleza kwa kuondokewa na shujaa rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Naam, kama unaweza kuona katika runinga yako mtazamaji, wananchi wakiwa katika simanzi wakilia kuashiria kwamba mpendwa wetu kipenzi cha Watanzania Dr. Magufuli hatunaye. Ndio sasa mwili unaingizwa taratibu hapa kanisani, huku vilio, simanzi kutoka kwa waumini na wananchi ambao wamefika mahali hapa kuja kuomboleza na Watanzania katika msiba mzito wa taifa hili la Tanzania. Popote unapoitazama TBC au msikilizaji wa TBC Taifa, ni matangazo mbashara kufuatia kupatwa na msiba wa kitaifa, msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Na sasa mwili unaletwa hapa kanisani kwa ajili ya ibada fupi katika parokia hii ya Mtakatifu Petro, parokia ambayo Dr. Magufuli alikuwa mara kwa mara akiwa hapa jijini Dar es Salaam akishiriki na waumini hawa kusali katika kanisa hili pamoja na kuzungumza nao mara kwa mara akisisitiza mshikamano wa Watanzania.
Ni siku ambayo ni ya majonzi, siku ya simanzi, siku ambayo Watanzania kwa ujumla tunashikamana, tunaungana kuweza kushuhudia hili na kuweza kutoa salamu za pole pamoja na kuweza kuaga alikuwa rais wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na sasa tusikilize ibada inavyoendelea hapa kanisani Mtakatifu Petro.
Bwana awe nanyi. Baba yetu uliye mbinguni, Amina. Salamu Maria, neema Bwana yu nawe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovu. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako John Pombe Joseph Magufuli uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tutaelekea altareni kuendelea na ibada yetu pamoja na mwili wa marehemu. Tumsifie Yesu Kristo.
Mtazamaji wa TBC1, ni misa takatifu, ibada fupi ambayo inafanyika katika parokia Mtakatifu Petro katika kumuaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli.
Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa TBC2, mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika parokia ya Mtakatifu Petro. Kama kwanza ndio umejiunga nasi, ikiwa ni ibada ya kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hapa ndipo alipokuwa akisali mara nyingi akiwa hapa
Wapendwa, tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu.
jijini Dar es Salaam.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetutayarishia makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, sikiliza sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako John Pombe Joseph Magufuli. Tunakuomba pia uwatazame hao watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi tusikilize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha pili cha Wamakabayo. Yuda kiongozi cha Wayahudi alichanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vyema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai.
Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa.
Maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu. Tusimame. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Tuketi dakika chache. Mungu ni mwema kila wakati. Taifa la Mungu, tuko katika majonzi, tupo katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunasikitika, tunaomboleza kwa sababu tulitamani kuendelea kuwa naye, tulitamani atusaidie katika mambo mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, amemchukua, amemuita kwake. Kibinadamu tunahuzunika kwa sababu hatutamuona tena katika maisha haya, lakini maandiko matakatifu yanatufariji kwamba kifo sio neno la mwisho, mateso sio neno la mwisho, yapo maisha baada ya kifo. Tumesikia katika somo la kwanza, kitabu cha pili cha Makabayo, Yuda kiongozi wa Wayahudi anachanga fedha Drakma 2,000 anazipeleka Yerusalemu kwa makuhani kwa ajili ya kutoa sadaka. Yuda anafanya hivyo kwa sababu anaamini katika ufufuo wa wafu. Somo linatueleza vizuri, kama asingaliamini kwamba wafu watafufuliwa, ingalikuwa kazi bure kuwaombea wafu, kuwaombea marehemu. Lakini kwa sababu aliamini katika ufufuo wa wafu, wazo lake lilikuwa la kicho, wazo lake lilikuwa zuri. Ni kwa nini Yuda anachanga fedha na kupeleka huko Yerusalemu kwa makuhani? Askari wa Kiyahudi walikwenda vitani, wamekwenda katika mapambano. Katika kupambana kwao hawakumtegemea sana Mungu wa Israeli, wakaamua kutafuta miungu mingine iwasaidie katika vita hivyo. Wakaona kwamba Mwenyezi Mungu hawasaidii, Mwenyezi Mungu amewaacha. Wakaamua kutafuta miungu ya kigeni na wakaenda katika mapambano wakiwa na miungu hiyo ya kigeni katika nguo zao. Katika mapambano yale, wale askari wakapigwa na wengi wakauawa.